Chuo kimefanya juhudi kubwa sana kupanua miundombinu ya kufundishia, na ndio maana sisi tuna kauli mbiu yetu ya chuo hiki, na nipende kuisema kwa kweli kwa ufasaha ili Watanzania, wazazi na wanafunzi ambao wanatarajia kutafuta vyuo vya kusoma wajue kuna chuo ambacho kauli mbiu yetu ni kwamba sisi tumekataa maigizo. Ukija kusoma chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo, hapa umekuja kusoma, utafundishwa, lakini utafundishwa zaidi kwa vitendo. Na ndio maana tumeweka juhudi kubwa sana ya kupanua miundombinu yetu ya kufundishia hasa kwa vitendo. Na kama ambavyo mtakavyoona na matumaini mtawaeleza na kuwaonesha Watanzania, nimezungumzia habari ya misitu. Tuna misitu ambayo kwa kweli inatusaidia kwenye kufundisha wanafunzi wetu wakaelewa, na wakitoka hapa wanakuwa na umahiri ambao unajitosheleza. Lakini vile vile tumepanua karakana zetu, mfano kwenye wanafunzi wetu wote wanaokuja kusoma masomo yanayohusu teknolojia.
Ni kweli, ninasadiki, ninakubali kwamba SUA ndiyo chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Chuo chetu tulipata bahati wakati tunarithi campus ya Solomon Mahlangu, kulikuwa na kiwanda kikubwa pale cha furniture ambacho walikuwa wakimbizi wanakitumia kutengeneza furniture za matumizi ya kwao, lakini walikuwa vile vile wanauza kwenye soko la ndani na soko la nje.
Unapozungumzia maabara za kisasa za utafiti za kufundishia, unazipata SUA.
Hiki kiwanda kilikuwa kimesimama karibu miaka 27 kwa sababu ya matatizo mbalimbali.
Serikali inaitegemea SUA kwa kilimo, mifugo, tiba ya wanyama, misitu na lishe ya jamii.
Lakini napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali na kupitia hasa wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia, walituwezesha fedha na tukaweka na fedha zetu za mapato ya ndani.
Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao hifadhi, mifugo na misitu yapo SUA.
Tumefufua kile kiwanda, sasa hivi kinaweza kuchakata mazao ya misitu, lakini vile vile kutengeneza furniture, na tunakitumia vizuri kwa ajili ya wanafunzi wetu kujifunza.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama unazungumzia SUA.
Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambalo tumelifanyia kazi. Lingine nalo ni upande wa teknolojia.
Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Si chuo chetu tuna matrekta karibu 17 ambayo yanafanya kazi, ambayo yako hapa kwenye campus kuu. Lakini tuna matrekta mengine kama ambavyo mtaona kwenye misitu yetu, sababu huwezi ukawa na msitu ambao hauna trekta kwa ajili ya shughuli mbalimbali za misituni. Kwa hiyo tumefungua shule ya udereva wa mitambo ya kilimo, na hii shule imeshasajiliwa na jeshi letu la polisi na imeanza mafunzo sasa, huu ni mwaka wake wa 3. Lengo la hii shule ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaokuja kusoma chuo hiki, unasoma kilimo, unasoma uhandisi kilimo, lazima unapotoka kwenye malango ya hiki chuo wewe unajua angalau kuoperate tractor, unaweza ukaoperate combine harvester na implements au vifaa vingine vinavyoendana na hilo.
Miundombinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Kwa hiyo hili limetusaidia kwamba sasa wanafunzi wetu wakitoka hapa sio tu watapata cheti cha haka shule, lakini watakwenda kupata leseni kutoka jeshi letu la polisi klasi G ambayo itamruhusu yeye kwenda kuoperate ile mitambo.
Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya taifa ya kilimo unaipata SUA. Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Lakini chukua hii nafasi vile vile kushukuru Watanzania wengine ambao nao wanakuja kutumia hii nafasi kujifunza operations za mitambo ya kilimo katika chuo chetu, kwa sababu ni kweli matumizi ya zana za kilimo sasa yanazidi kupanuka. Lakini sisi kama chuo kushirikiana na wadau wetu tukagundua kwamba hatuna chuo mahususi ambacho kinatoa mafunzo ya aina hiyo. Kwa hiyo tukaanzisha hiki chuo, na nichukue hii nafasi kuishukuru jeshi la polisi kwamba walituelewa na chuo chetu wakakisajili.